Haruna akiwa amefungwa kamba huku akiwa anapiga kelele sana za kuomba msaada kwa mama yake aliyemuona mbele yake. Wale vijana wawili walimshusha kutoka kwenye gari na kumuingiza kwenye chumba kilichokuwa pembeni kwa yule mzee. Mwekeni hapo. Wale vijana walimweka chini. Mama Haruna naye alikuwa nyuma, taratibu akaingia kwenye kile chumba akiwa na rafiki yake kipenzi. Mzee, mgonjwa mwenyewe ndo huyu hapa na huyu ndo mama yake mzazi. Mzee akamtazama Haruna kisha akasikitika kidogo. Mmechelewa lakini ila tutaangalia jinsi gani ya kufanya ili kila kitu kiende sawa. Yule mganga akamtazama mama Haruna, kisha akamtazama yule rafiki wa mama Haruna aliyemleta pale nyumbani. Wewe unaweza ukatuacha, unaweza ukatusubiri nje kwa dakika 30 au 40, baadaye nitakuita. Yule rafiki wa mama Haruna akanyanyuka pale alipokaa na kutoka nje. Mule ndani kukawa kuna watu wawili, akiwepo mganga, Haruna aliyefungwa kamba mikono na miguu na mama yake. Haina haja ya kulia, kama tatizo limeshatokea limeshatokea. Yule mganga akakohoa kidogo, kisha akamwangalia tena yule kijana aliyekuwa amefungwa kamba pale chini, mwenye kuongea mambo ambayo hayaeleweki. Huyu ni mwanao wa kumzaa? Ndiyo mganga. Ndiyo babu. Mama Haruna alijibu kwa uchungu huku machozi yakiwa yanambubujika. Ni mwanangu pekee na nampenda sana. Sina tena mtoto mwingine zaidi ya huyu. Naomba unisaidie mzee wangu. Amepata tabu sana, tumehangaika sana kwa madaktari, tumehangaika sana, lakini hakuna jibu tunalopata la ugonjwa wake. Ile mganga akachukua kibuyu na kuanza kuimba nyimbo ambazo zilimsababisha Haruna kuacha kupiga kelele naye kuanza kuimba kama mganga anavyoimba. Mganga akamtazama, kisha akamgeukia mama Haruna. Naona sura ya marehemu ikiwa imekaa kwenye paji lake la uso. Unajua kwenye maisha ya kawaida haya mambo hayapo, lakini kwenye maisha ya giza haya mambo yapo. Akachukua kioo kidogo akamwekea usoni na kumgusanisha nacho. Mganga akakitazama kile kioo kisha akatabasamu kidogo. Mtoto wako anaweza kupona huku akiwa anakaa vizuri. Anaweza akapona kwa masharti mawili. Unajua tatizo gani lilomkuta mwanao? Mama Haruna hakufahamu. Alikanusha kwa kutikisa kichwa, akimaanisha kuwafahamu kitu gani kilichomkuta mwanae, kiasi cha kwamba mpaka sasa amekuwa ni mgonjwa wa akili. Mzee akakohoa kidogo. Kuna tatizo alilipata. Kuna tatizo alilipata.
Kuna maagano anayo mwanao, ni maagano ambayo yanamtokea, aidha kuna mwanamke au mpenzi alikuwa naye na akafa, lakini wakaagana. Sijafahamu zaidi kama huyo mwanamke ni mchawi au ni jini au ni nani, lakini nikitazama taswira ya sura yake naona kuna maagano ya kishetani, maagano ya kichawi. Maagano haya ni maagano mabaya sana. Mama Haruna alimtazama Haruna kisha akamtazama yule mganga. Mimi sitaki kutambua, mimi sitaki kufahamu nini amefanya mwanangu. Najua hawa ni vijana, ila mimi ninachohitaji mzee wangu kwa gharama yoyote ile niweze kumsaidia mtoto wangu aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Na utapofanya hivyo nitakupa zawadi nono sana, nitakupa chochote ambacho utakuhitaji. Nampenda sana mtoto wangu, maana yeye ni mtoto wa pekee. Mama Haruna alisema huku akiwa anabubujikwa na machozi. Mganga alimtazama na kuendelea kuimba kidogo. Maisha ya mwanao, maradhi aliyokuwa nayo na changamoto alizokuwa nazo, wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza ukazitatua. Hakuna mtu ambaye anaweza akazitatua changamoto ambazo anapitia kijana wako. Anapitia changamoto kali sana, ngumu sana, mateso sana. Wakati anaendelea kuongea, Haruna alitazama pembeni akamwona Amina akiwa amekaa pembeni. Ghafla Haruna akaanza kukurupuka na kuanza kupiga kelele. Amina, nimekuambia usinifuatilie, mimi sitaki, usinifuatilie, unakuja hadi huku, mimi naogopa mama, nifungulieni kamba, naogopa mimi. Haruna aliendelea kupiga kelele. Yule mganga akachukua maji na kuchukua usinga alikuwa ameushika, akamwagia kichwani yale maji yenye dawa na kumpiga ule usinga kichwani, huku akiwa anaongea maneno ya kimizimu yenye kumaanisha, yenye kutafsirika ya kuwa yuko sehemu salama, aache hayo mambo ambayo anataka kuyafanya. Wakati anafanya hayo mganga, Haruna alimuona Amina akiwa anaondoka lile eneo kwa mbali. Wakati anaondoka Amina, Haruna naye akawa ametulia kidogo na kuanza kupitiwa na usingizi. Haruna alilala akiwa miguuni mwa mama yake mzazi. Ili mtoto wako apone, kuna mambo mawili, ni mambo magumu sana, lazima moja uchague. Ni yapi hayo mganga? Mimi niko tayari kuyafanya. Mganga akamtazama Mama Haruna kisha akatabasamu. Si rahisi kama unavyofikiria. Jambo la kwanza, ili Haruna apone, basi kuna uhai wa mtu unatakiwa uondoke. Kifupi, ili mwanao apone, namba moja unatakiwa ufe.
Ili kukamilisha ahadi ambayo aliahidiana na huyo binti tusiyemfahamu. Namba mbili, ili mwanao aweze kupona, unachotakiwa ni kufanya naye mapenzi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vitaweza kumsababisha mtoto wako aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Bila hivyo vitu, huyu mtoto hawezi kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Na kila unavyozidi kuchelewa na kila unavyozidi kukaa naye, jua ugumu na changamoto za kuweza kumponya zinaongezeka. Masharti yalikuwa ni mawili, lakini unapozidi kukaa basi utakuta masharti yanaweza kawa ni masharti zaidi ya hata mawili. Unao nafasi ya kuamua kati ya hayo mawili. Lakini mzee, siwezi kutoa pesa ili kuweza kumsaidia mwanangu. Mama Haruna alidakia kwa hofu, akiwa anatweta mwili mzima. Mganga akatabasamu kidogo. Hiyo kitu haiwezekani. Ili mwanao aweze kupona, unahitaji ufanye naye mapenzi au wewe ufe ili yeye aendelee kuishi. Niko makini na ninachokisema. Na kama usipofanya hivyo, ukiondoka hapa kwangu bila kuwa na hilo jibu, maana yake hao walokuwa na maagano naye wataweka vizuizi vikubwa ambavyo haviwezi kutatuka. Si hivi unavyoona ni vidogo sana, wewe unavyoona ni vikubwa sana hivi, lakini vitakuwa ni vikubwa zaidi. Hivyo basi mimi nakushauri au nakuomba, kama utahitaji maisha ya mtoto wako yarudi kama kawaida, basi moja kati ya haya mambo mawili uchague. Ukishachagua utayafanya, lakini itakuwa ni siri kati yangu mimi na wewe, yeye hatofahamu. Mama Haruna akiwa anatokwa na jasho kwenye kichwa, huku akiwa hana jibu, mikono ikiwa inatetemeka, alimtazama mwanaye kisha akamwangalia mganga. Ndio maana nilimwambia rafiki yako aondoke ili tuwe huru. Unao nafasi ya kumrudisha mtoto wako aendelee kuishi na maisha yake, lakini lazima uchague moja. Mzee, acha mimi nife, mtoto wangu aishi. Sawa kama umeamua hilo, lakini aisee, kufa guys. Kwani babu, hakuna njia nyingine ya kufanya zaidi ya hayo mambo? Narudia hivi, kuna mambo mawili tu yatamsababisha mtoto wako aweze kurudi katika maisha yake ya kawaida. Chagua moja. Kufa sitaki babu, acha nichague la pili. Alimtazama mtoto wake Unaotiririka mwili mzima. Nimechagua ya pili. Mzee akasema umefanya jambo muhimu na ni bora zaidi kwa mtoto wako, kwa sababu ungekufa usingemuona mtoto wako, lakini kufanya hilo ambalo umeliamua kwa upande wangu ni baya, lakini ni sahihi. Akavuta kibuyu kilichokuwa pembeni. Mtoto wako amepona sasa kwa hilo ulilochagua, na umelichagua kutoka moyoni. Akatoa dawa na kumkabidhi Mama Haruna. Hii ni ya kuoga na ya kunywa. Ya kuoga utaoga, ya kunywa atakunywa. Mtalifanya hili ndani ya siku 7. Siku ya 8 ndio siku itakuwa ni ya kuvunja agano. Hii siku ya 8 ambayo mtavunja agano, ambalo ni agano waliungana, waliagana na huyo mpenzi wake ambaye hatumfahamu, na sikutaka kumfahamu ni nani, lakini tatizo lilitoka kwa huyo mpenzi wake. Utaipaka mwili mzima na sehemu zako za siri, then baada hapo utampaka mwanao sehemu zake za siri. Nasikitika kwa kusema siku hiyo ndio siku ambayo mtashiriki tendo la ndoa na mtoto wako kipenzi. Kama umeweza kumbeba kwenye tumbo lako kwa miezi 9, ukavumilia uchungu, maumivu mpaka umemzaa, nadhani maumivu hayo itakuwa ni maumivu ya muda tu, lakini baada ya hapo utashuhudia utimamu na afya ya mtoto wako kipenzi kurudi siku ya 8 baada ya kulala naye kwenye kitanda kimoja. Hizi dawa zote ambazo ziko hapa unatakiwa uziweke nyuma ya tendegu la kitanda. Nakutakia siku njema. Malipo yangu utayafanya kipindi ambacho mtoto wako kipenzi akiwa mwenye afya njema na mwenye utimamu wa akili. Kwa sasa mnaweza kwenda. Mama Haruna alichukua zile dawa na kuita msaada ili aweze kumuingiza Haruna kwenye gari. Yalikuwa ni maumivu ambayo hayasimliki, ni maumivu ambayo hayaelezeki kwa upande wake. Nini afanye? Aliona hiyo ndio njia sahihi ya kufanya mapenzi na mtoto wake ili aweze kumrudisha kwenye ufahamu. Alihangaika sehemu nyingi sana, alimpeleka mahospitali mengi sana. Haruna alikuwa hataki kula, Haruna alikuwa anapiga piga kelele usiku. Haruna alikuwa anatembea majalalani, anakimbia, anapotea. Yeye ni mjane, hana baba, hana mume. Anapambana mwenyewe. Na umri wake si umri wenye nguvu, ni umri ambao si wa kupambana pambana, kutumia tumia nguvu kumkamata kamata kijana shababi kama Haruna. Wakati mwingine alikuwa anafikiria, anatamani sana marehemu mume wake angekuwepo, wangeshauriana kitu ili kuweza kupata solution ya mtoto wao. Lakini kifo cha marehemu mume wake kilimwathiri. Alikuwa hatamani tena kumpoteza mtu anayempenda. Alikuwa hatamani tena kujipoteza mwenyewe. Alitamani akimuona Haruna akiwa anacheza na mke wake, alitamani akiona wajukuu zake, alitamani akiona generation yake ikikua, nikimaanisha akiona watoto wa Haruna, akiona wajukuu, watukuu. Alitamani sana kuona hivyo vitu. Ndio sababu iliyosababisha aliamua kuchagua side B ya kufanya mapenzi na mtoto wake ili mradi mtoto wake aweze kupona. Siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu na ya nne, mpaka siku ya sita, alichoagiziwa na mganga alikifanya kwa uweredi mkubwa sana bila kukosea hata kidogo. Siku ya sita ilipofika, akiwa amekaa kwenye kiti baada ya kumnywesha Haruna uji. Kipindi hicho Haruna alitulia, ila tu alikuwa azungumzi. Alikuwa anatazama tu, ni mithili ya mtu ambaye amekatwa ulimi au bubu asiweza kuongea. Lakini yote hayo mganga alimfahamisha kabla. Ndani ya hizo siku sita mpaka siku ya saba Haruna atatulia kupitiliza, atakuwa ni kama mtoto, hata kula hatuweza. Atamuogesha, atamfanyia mambo yote kama mtoto mchanga, machozi akiwa yanamtoka. Akiwa amekaa sebleni akapata wazo, kwa nini asitumie, asijaribu kwenye makanisa ya kiroho, japokuwa yeye alikuwa Muislamu. Maana kwa upande wa Kiislamu ilishindikana. Wengi walimwambia hiyo haiwezekani, na wengine walisema kama alichosema babu. Akiwa pale alimpigia rafiki yake mmoja ambaye yeye alikuwa ni Mkristo wa kiroho anayeabudu makanisa ya kiroho. Ndio, nilikuwa na tatizo. Tatizo gani rafiki yangu? Bana, Jumapili hii ningependa nimlete mwanangu tujaribu kufanya maombi. Alafu hilo wazo nilikuwa nalo muda mrefu sana, lakini kila nikijataka kukuambia naona nasahau. Wazo zuri sana. Unajua kanisani kwetu hapa kuna manabii wenye nguvu za kiroho, wenye nguvu za kupasua miamba, kupasua ukuta. Hakika ukimleta Jumatatu atakuwa mzima. Siku ya saba Mama Haruna hakufanya alichokipanga mganga. Alimvalisha nguo Haruna, nguo safi, kiatu cheusi, suruali nyeusi na shati zuri. Waliingia kwenye huba mpaka kanisani.
Mchungaji alikuwa alishapata taarifa ya kuwa kuna mgeni atakuja leo mwenye mahitaji ya maombi ya kiroho, na alifahamu ujio wake. Watu wakiwa kama wote, Mama Haruna aliitwa mbele ya madhabahu na alikuja na mtoto wake, watu wote wakiwa kimya. Nabii alitoka pale alipo na kuwafuata akiwa na maiki. Unaamini tatizo lako leo ndo linaisha? Huku akimwangalia Mama Haruna kwenye macho yenye kulengalenga machozi. Mama Haruna akajikuta anapata tabasamu huku akiwa analia, machozi yanamtoka. Mungu amekuonesha njia, tatizo la mtoto wako linaenda kuisha. Mchungaji alimgeukia Haruna na kumshika kwenye kichwa. Wakati anamshika kwenye kichwa, mchungaji alikuta mkono wake ukiwa unatetemeka na kuona sura ya Amina ikiwa mbele. Ndipo mchungaji akaanza kutoa neno la Bwana. Mchungaji akaanza kuomba kwa sauti kali. Mwisho Haruna akadondoka chini. Ilichukua kama dakika 15 hivi hadi dakika 20. Mchungaji akiwa analalamika na mteja wake huyo mpya mwenye muonekano wa ajabu sana. Alifanikiwa kwa 95%. Haruna akatazama. Kwa mara ya kwanza akaita mama. Baada ya miezi kama 5 nyuma hivi, bila kuongea, bila kufahamu nini anachosema. Mama Haruna akamwambia, naam mwanangu. Haruna akamwangalia mchungaji na kuangalia umati wa watu ukiwa wote unaangalia, unatazama hilo tukio. Niko wapi hapa? Kauli hiyo ilisababisha watu kuamka kwa shangwe ya ajabu na vigelegele. Wengi walifurahi, wengi walikuwa wanalia kwa furaha baada ya kumuona Mama Haruna akiwa anatoka machozi kwa furaha. Haruna alinyanyuka na kwenda kumkumbatia mama yake. Mwanangu, umepona. Kwani mimi nilikuwa naumwa mama? Kauli hiyo ikamsababisha mama yake aanze kububujikwa na machozi. Inaumiza na inafurahisha, lakini mwisho wa siku acha niseme, kila kitu kinawezekana kwenye maisha ya kawaida. Tusikate tamaa, tusiamini kuwa Hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Tuamini uwepo wa Mungu, tuamini nguvu za Mungu, tuamini kuwa Mungu anaweza kufanya jambo ambalo haliwezekani. Ona sasa, Mama Haruna alitakiwa afanye mapenzi na mtoto wake siku ya 7 ikiisha, lakini kwa uwezo wa Mungu amepona kwa maneno tu na nguvu za Roho Mtakatifu. Amini, kila kitu kinawezekana kwa Mungu. Usikate tamaa. Mpiganie ndugu yako, mpiganie mwanao, mpiganie shangazi, ndugu na jamaa. Kama Mungu amepanga atapona, basi atapona tu. Usiingie kwenye mambo ya shiriki, mambo ya shiriki ambayo yatakuweka mbali sana na Mungu. Nimemaliza story ya Tendegu la Kitanda. Hiyo ndio episode ya mwisho ya Tendegu la Kitanda. Haruna alisimama mbele ya madhabahu na kutoa full story, kwa nini mwanzo mpaka mwisho. Baada ya hapo aliamua kuwa ni mmoja wa wanachama wa lile kanisa X na kuwa mwanachama wa lile kanisa. Alibadilisha dini na kuamua kuingia dini ya pili. Nimemaliza. Tukutane kwenye story nyingine itayokuja karibuni, tukiwa tunajiandaa. Tendegu la Kitanda kwa sasa imeisha. Naomba bonyeze alama ya kengele hapo ili uweze kuwa wa kwanza kupata update zangu za story. Ukibonyeza subscribe hapo utapata story mpya yoyote ile, wewe ndio itakuwa wa kwanza kukufikia. Tuna story nyingi sana zinakuja hivi soon tu. Baada ya kumaliza Tendegu la Kitanda, basi story zingine zitapata nafasi ya kuja. Asante.